Asante sana Mheshimiwa Seneta na viongozi wale wengine ambao tumeandamana naye hapa. Father, nakushukuru kwa sababu kama kawaida kwa kanuni ya kanisa, na mimi nakubaliana na viongozi wetu wa kanisa, tukija hapa ni wakati wa kuabudu na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, tutoke polepole. Tukitaka kupiga sarakasi zetu tuende tuzipige pale nje, sio hapa kwa kanisa. Lakini nakushukuru kwa sababu ni heshima sana umetupea nafasi hii kuwasalimia hawa ndugu zetu na dada. Nawashukuru kwa kutualika na ninawapongeza sana kwa sababu kwa miaka hii 50 mmekuwa hapa. Hata ukiangalia jamii hii iko hapa karibu, unaona kweli matokeo na impact ile kanisa imeleta hapa na ile kazi imeleta, mwangaza ambao umekuja hapa na ile shule mko nayo hapa na yale maneno ambayo yanafanyika hapa. Kwa hivyo tunawapongeza kwa ile kazi ambayo mnafanya, na pia unajua kanisa kama kanisa Katoliki, mchango wenu katika jamii yetu ya Kenya ni mkubwa. Mmewahi kuwa waziri wa elimu hapo mbeleni. There is no way you can discuss education in this country without the Catholic Church. Ile mambo ambayo kanisa hii imefanya katika elimu, sekta ya elimu na sekta ya afya ni makubwa. Shule zetu zingine kubwa ni mradi wa kanisa Katoliki. That is why sometimes I feel funny when I see people making certain comments about the Catholic Church. Kwa sababu there is no way you can move forward development here without paying attention to what the Catholic Church is doing. Ninawashukuru na nawaomba akina mama na dada na wazee na wale wengine ambao mko hapa, tafadhali tuendelee kuombea nchi yetu, yale ambayo yamezungumzwa na ndugu yangu Kioni, yale ambayo yamezungumziwa hapa na ndugu yetu Kioni kuhusu mpango wetu wa chama cha Jubilee. Tunataka kualika wale ambao wengine walitoka chama zamani, wale wengine ambao mnataka kuwania viti na wale wengine ambao mnataka kuwa wanachama, muingie katika chama cha Jubilee, sababu sasa tunataka kuungana pamoja katika safari hii ya kujenga taifa letu na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mambo yale ambayo yameharibika na shida tulizonazo katika jamii hii. Na tukiwa hayo na tukiyasema hayo, mimi nimekuja hapa kufuatilia yale Father amehubiri hapa, na mimi nataka kumshukuru sana Baba. Nimekuja hapa, mimi nimefurahia somo lako leo na nimejifunza mengi wakati nilikuwa hapa, na siwezi kusahau yale uliyasema hapa kuhusu Rokuru Omo. Na mimi niko tayari kuwa huo Rokuru Omo to move forward our country, to make our contribution. Ni lugha ni moja, mahali nililelewa tunasema Rokuru Omo, na hapa tunasema Rokuru Omo. So you can see we are one and the same people. Sisi wote ni wamoja. Kwa hivyo tukae kama jamii moja tukienda mbele. Na vile Mheshimiwa Rais mstaafu alisema kwa niaba ya uongozi wa chama cha Jubilee, huu ni wakati wa kuweka wananchi wetu wote pamoja, tuwe na amani, tusiwe na mabishano ama matusi ama shida yoyote. Tukae kama familia moja, tutatue shida zetu zote tukiwa pamoja. Tukiwa katika upinzani na wale wengine tuko huko, tuongee polepole kwa utaratibu, kwa heshima. Lakini mimi ningependa kuongeza kwa ukweli pia, tuongee kwa ukweli, tuambie wananchi mambo ya ukweli, kwa sababu hii nchi imeumia kidogo na yale mambo mengine yamesemwa hapo mbele na mipango mingine imetolewa hapo mbele na ahadi zingine zimetolewa hapo mbele ambazo si za ukweli, na wananchi wanaonekana kama wamedanganywa wakati mwingine. Mimi nawaomba na nasema nikiwa kwa kanisa, wale viongozi tuko nao hapa, tuwe viongozi wa Jubilee na viongozi wa aina zote, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu, tujue kwamba tusijiletee laana Alianzisha mfumo wa elimu ya kodi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaendeleza huu mpango, akafanya transition. Mimi sijui hizo fedha zilienda wapi. Kenya ni moja na kodi inaendelea na tunaendelea kulipa. Ninaomba serikali tafadhali, na hii si kwa kupigana ama kwa vita ama kwa matusi. Ninaomba kwa unyenyekevu viongozi wetu tuyajali masilahi ya wananchi wetu na tuwafikirie wananchi wetu, because we are going to have dropouts if we are not very careful. Hawa watoto wetu wengine hawataenda shule tukifika Januari, kwa sababu wazazi huenda watakuwa na shida kuwapeleka watoto kwa shule. Lakini hayo na yale mengi tutajadiliana tukienda mbele. Mimi nawaomba tafadhali, tukiwa katika kanisa lenu hili la Karuri, Mwenyezi Mungu awaguse katika roho zenu, mtuombee, muombee nchi, tuombee sisi wote, na kwa unyenyekevu Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa hapo mbele. Mnajua nyinyi ndio mnaandikanga watu hiyo kazi, sisi ni application tunaandika. Wa kuandika kazi ni nani? Ni nyinyi. Mimi nawaomba mniandike kazi ikifika wakati huo, kwa sababu niko tayari kuifanya, na nikipewa hiyo nafasi nitaifanya vile nimefanya kazi wakati ule mwingine huko mbeleni. Na nitoe hakikisho langu tukiwa kwa kanisa hapa, akina mama, wazee, kwamba I will not let you down. Sitarudi nyuma kwa yale ambayo nimezungumzia hapa. We will work. Mwisho, nimejifunza mengi sana hapa. Wakati wale wazee walikuja hapa ambao wamekuwa kwa ndoa miaka 50, niliona ni nani anaongea, ni mama ndiye anaongea. Kwa hivyo hata mimi nikitoka hapa nikifika pale kwa mlango, mdomo yangu itafunga ili niendelee kuishi maisha mazuri, kwa sababu nimesema hivyo ndivyo natakikana. Na mwisho kabisa, moderator, tuliongea asubuhi na Father alitueleza yale ambayo yako hapa. Sisi ni viongozi na sisi ni familia yenu. Hatuwezi kuja kusoma hapa alafu tuende namna hiyo. Tunaelewa kanuni ya kanisa vile iko na vile viongozi wetu wa kanisa wamesema. Hatutaki kuanza kutoa mapesa hapa, kuanza kuonyesha hapa heshima ambayo mbaya ya kanisa. Lakini sisi tumetoa mchango wetu kwa moderator, tumempea mchango wetu kwa kusaidia kwa ile maneno mlikuwa nayo ya stima, na pia tukaongea kupitia kwa kanuni za kanisa, kwa sababu hiyo ni sadaka, na Biblia inasema tukitoa sadaka tutoe kwa unyenyekevu na upole. Sisi wote, mimi na hawa marafiki zangu, tutajiunga na nyinyi moderator wiki hii pia tusaidie kusukuma ile shida mlituambia mko nayo ya electricity, msikuwe peke yenu. Na yale mengine ambayo mnafanya hapa kama ni rehabilitation, wakati nilikaa hapa nikasikia maji inatoka pale, nikauliza Mheshimiwa Nyokabi, mbona maji inatoka pale? Akasema ndio hiyo, padre anasema turekebishe. Kwa hivyo tutatoa mchango wetu pia kusaidiana na nyinyi, lakini mjue, nikimalizia na nikienda, mjue wananchi, hakika